Hamdan liman yusnadu kullu hamdin ilayhi marfu'an bighairi 'addin muttasilun laysa lahu qita'u ma fihi kadhabun wala wadda' wa ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na lile darasa letu la kila siku kwenye kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam. Leo bila shaka tunaenda kuiangazia hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, tukiwa bado tumo ndani ya kitabu Tahara babul Miyah. Hadithi hii inasimuliwa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath wa fi lafdhin lam yanjus. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Hadithi hii kama tunavyoiona ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, yasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, maji yatakapokuwa maji yale ni qullatain, maji yakifikia kiwango cha qullatain, maji yale hayatobeba najis, hayatonajisika. Na ndio maana kwenye hiyo riwaya nyingine lam yanjus, hayotokuwa najis maji yale, yani hayatonajisika yakiwa ni qullatain. Hadithi hii Sheikh anasema akhrajahu al-arba'a, imepokewa na wanne. Wanne wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Jafari,
Nasai,
Al-Imam an-Nasa'i,
Abu Daud,
Abu Daud,
Tirmidhi, Ibn Majah.
Tirmidhi, Ibn Majah. Kwa unaposikia akhrajahu al-arba'a au rawahu al-arba'a, yani ashabu sunan al-arba'a, ashabu sunan al-arba'a. Na Sheikh amesema hivyo japokuwa hadithi hii pia kwenye Musnad al-Imam Ahmad ipo. Kwa pia angesema akhrajahu khamsa au rawahu khamsa bado ni sawa. Maana yake kwenye Musnad al-Imam Ahmad hadithi hii vile vile ipo. Na tunajua akisema rawahu khamsa ni hao ashabu sunan al-arba'a pamoja na nani? Al-Imam Ahmad bin Hanbal, alaysa kadhalik? Aiwa. Akisema rawahu sita, Sadat anakusudia nini Sheikh akisema rawahu sita?
Wale wanne na
Hao wanne na nani? Na Bukhari na Muslim, Masha Allah. Akisema rawahu saba anakusudia kina nani? Naam.
ongezeka Imam Ahmad
Ehe.
na Ibn Majah,
Hebu kamilisha vizuri.
wale wanne Bukhari, Muslim na Ahmad bin Hanbal.
Ehe. Aiwa, wale wanne ashabu sunan al-arba'a na Bukhari na Muslim pamoja na nani? Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Alaysa kadhalik? Jumla wanakuwa saba. Akisema akhrajahu thalatha, wanakusudiwa kina nani? Thalatha.
Daudi, Daudi, Daudi,
Nani? Abu Daud, Abu Daud, Abu Daud.
Abu Daudi, Tirmidhi, An-Nasai.
Abu Daud, Tirmidhi, Nasai. Na maana amemtoa nani? Ibn Majah. Hadithi hii ni hadithi ambayo ni sahihi na wengi katika wanavyoni wameisahihisha hadithi hii.
Kama kina Alimamu Ahmad, Alimamu Darimi, Alimamu Tayalisi, Abu Daud Tayalisi, Alimamu Al-Hakim bin Abdullah An-Naisaburi, Alimamu Al-Baihaqi na wanavyuoni wengi wa hadithi wameisahihisha hadithi hii, japokuwa wapo baadhi ya wanavyuoni wakubwa wa hadithi pia wameidhoofisha, kama mwanachuoni anaitwa Ibn Abdul Barr Al-Faqih Al-Maliki kwenye kitabu chake Tamhid, na kitabu kinaitwa Tamhid, hadithi hii ameidhoofisha. Vile vile pia al-Imam Ibn al-Qayyim, dhalikum al-alim al-Qayyim fi kitabihi al-Qayyim Tahdhib Sunan, ameidhoofisha hadithi hii, na utamfahamu al-Imam Ibn al-Qayyim ni katika wanavyuoni wakubwa. Na vile vile pia yupo mwanachuoni mwingine anaitwa Al-Hafidh al-Mizzi, vile vile pia hadithi hiyo ameidhoofisha. Na katika wanavyuoni wa sasa Muhammad Hamid al-Faqi vile vile pia amepita mapito ya wale walioidhoofisha hii hadithi, lakini wengi katika wanavyuoni hadithi hii wameisahihisha, na hiyo ndio kauli ya nguvu ya kwamba hadithi hii ni sahihi. Kwanza paka hapo tumepata vizuri. Sasa nini maana idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath? Maji yatakapokuwa ni kulla mbili au qullatain, maji yale hayatobeba najisi, yani hayatonajisika. Tumeshazoea kusikia qullatayn sana, lesa kadhalika. Sasa qullatayn ni nini? Ni maji ya vipi? Ni kiwango kipi cha maji? Hakika baada ya kuona kwamba hadithi hii ni sahihi na huo ndio ukweli, lakini sehemu ya pili kunako kuainisha kiwango cha qullatain, wanavyuoni wamehtilafiana pakubwa mno. Yani hiyo qullatain, hiyo kulla mbili za maji, qullatain ni kiwango, ni maji kiasi gani? Je, ni madumu mawili au madumu matatu au madumu mangapi yani, au ni lita ngapi, au ni dramu ngapi, au ni majaba mangapi, au ni tenki ngapi? Kuna khilaf baina ya wanavyuoni kunako kuainisha kullataini. Baadhi yao wakasema kulla, wanavyuoni wa lugha wanasema kulla ni maji ambayo unaweza ukayanyanyua kwa mikono yako, yani ukayabeba, yani maji ambayo ukiweka kwenye chombo unaweza ukanyanyua maji yale ukabeba, ile ndio kulla ile. Kwa ina maana zikiwa mbili sasa zile ndio zitakuwa kullatain. Sasa labda tuje kwako, ni maji kiasi gani ambayo ukiwekewa kwenye chombo unaweza ukayanyanyua ukayapeleka hapa labda mpaka barabarani huko? Lita ngapi za maji? Lita 20 kidogo. Lita 40 sio? Lita 40 unaweza uka 20 na 20, na maana unazinyanyua unazipeleka, sio? Zikiwa 50 zinaenda. 60. Ah, sawa, 70. 70 haziendi. Kuna wengine 70 wanapeleka, sio? Sasa ina maana wanaangalia watu wakati na kati. Umeona? Hiyo ni mojawapo wa tafsiri ya qullatain. Yaani kulla ni maji ambayo unaweza ukayanyanyua hivi ukayapeleka, yani ukayabeba. Ambaye huwezi kuyanyanyua ina maana ile ni, umeona? Yaani hilo ambao huwezi kunyanyua ina maana mashallah ni zaidi ya qullatain. Tuko moja mashekhe? Aiwa. Ile ya kunyanyua tu chapa haraka haraka ile ni chini. Ile ni chini, alesa kadhalika ni chini hapo. Kinini kidogo tu cha maji kukinyanyua ina maana ile ni chini hapo. Lakini qullatain maji ambayo unaweza ukayanyanyua ukapeleka ile, yani kwa uzito, kwa kuhisi, yani unapambana kweli, unajikaza. Umeona? Hiyo sasa ni qullatain. Ikiwa zaidi hapo sasa ni zaidi na zaidi. Hiyo ni mojawapo wa aqwali za wanavyuoni kunako kwa kufasiri nini maana ya qulla. Wengine wakisema qulla ni maji yaliyoko kwenye chombo. Umeona? Maji ambayo yaliyoko kwenye chombo. Wengine wanasema ni maji ambayo yametengenezewa sehemu ambaye upana wake ni mita 1.5, urefu wake mita 1.5, kina chake urefu mita 1.5. Kwa kuna aqwali za wanavyuoni nyingi kunako nini maana ya qullatain. Na baadhi ya wanavyuoni wakaelezea zaidi wakisema ukija kwenye hizo qullatain kunako lita zetu za maji vile vile pia wakakhtilafiana. Baadhi yao wakasema ni lita 307. Qullatain lita 300 na ngapi? Na 7. Wengine wakasema ni lita 270. Wengine wakasema ni lita 160 na nusu. Na hii ni kauli ya mashawafi wengi vile vile.
Wanasema kwamba ni lita 160 na nusu na nusu lita yani. Kwa ufupi, kunako kuainisha kullataini kuna khilafu ya wanavyuoni ni kiasi gani. Manake hakuna hadithi ambayo ni sahihi sarih imekuja kusema kullataini maji kiasi kadhaa. Sasa idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath, maji yatakapokuwa ni qullatain, maji yale hayatobeba najis, lam yanjus. Sasa hiyo qullatain kiasi gani sasa ili tujue? Ndio maana tunapita mapito ya wale wanaovioni ambao wenyewe wanasema maji inapochanganywa na najis, inapochanganyika na najis, ili mradi maji yale harufu yake au ladha yake au rangi yake haijabadilika, maji yale yanabaki kuwa ni nini? Ni tahiru, unaruhusiwa kutumia. Tuko pamoja mashekhe? Ili mradi rangi haijabadilika au harufu au ladha. Ili ufahamu maneno haya vizuri, tuchukulie labda hiyo qullatain kwa wale wanavyoni labda wanaoshadidia sana, tuseme labda qullataini ni sehemu kama hii, yani jengo kama hili lote, yani tuseme ni sehemu ya maji imeandaliwa kuhusiana na yani tenki la maji, sehemu yote kama hii. Bila shaka sitakubaliana hii ni qullatain mfano yani, alisa kadhalika. Je, tukaleta zile komba mavi zile au zile majitaka kama saba hivi tukazichanganyia hapo, yale maji yatabadilika hayatobadilika? Mashe, yatabadilika maji hayatobadilika? Kwa kama yatabadilika, je, itakuwa ni qullatain? Na maana sio qullatain tena. Zile komba mavi zinazokujaga kuchota chota huku kukomba huku zikaja kama tano tu, yani sehemu labda kuna maji mengi karibia nusu lote ile ni tenki. Si kuna matenki makubwa kule Mererani ya design hii ya maji yale tunafahamu, si ndio hivyo? Sasa ikaletwa labda maji taka hizo kadhaa zikamimina kama tano hivi zikamimina pale ndani. Yale maji lazima yatabadili, ima harufu, ima ladha, si ndio hivyo? Ima rangi lazima itabadilika, alisa kadhalika. Kwa hiyo ina maana maji yale pale hatakuwa tena ni qullatain, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana qullataini ni maji ambayo yanapochanganyika na najis hayabadiliki, yani yanabaki vile vile kwenye hali yake ya nini? Ya usafi na tahara. Mfano ndoo lita 20 ya maji, ndoo lita 20 ya maji ikadondokewa na najis kidogo katika mikojo ya mtoto. Kwa madhhabi ya wanavyuoni kina Ibn Taymiyyah na wengine ambaye ndio madhhabu rajih, maji yale ni tahir, hata kama ni machache yamechanganyika na najis, lakini ni mradi najisi ile haijabadilisha rangi yake au ladha yake au harufu yake, yale maji yanabaki kuwa ni tahir. Tuko moja mashekhe? Na hii ndio madhhabi ya hawa wanavyuoni kina Ibn Taymiyyah, kina al-Imam Ibn al-Qayyim, kina Ibn Daqiq al-Eid, kina al-Imam Shawkani, umeona, kina al-Imam San'ani, kina Muhammad bin Abdul Wahhab na wengi katika vizazi vya Muhammad bin Abdul Wahhab na wengi katika masahaba. Yani maji yanapochanganyika na mikojo au na najis, hata kama yale maji ni machache kiasi gani, ile mradi hiyo najis iliyodondokea hapo haijabadilisha rangi yake au harufu yake au ladha yake, maji ile inahesabika kuwa ni tahir, unafaa kutumia. Tuko pamoja mashekhe? Aiwa. Wanavyuoni wa Kishafi na kina Abu Hanifa ndio walitenganisha baina ya maji machache na mengi. Wakasema machache yakidondokewa na najis, hata kama hajabadilika, ili mradi ni machache, maji yale hayafai kutumika, lakini akiwa mengi ndio atafaa kutumika. Mashehe, nadhani tuko pamoja. Kwa kauli ya nguvu kunako masala haya, qullatain ni maji ambayo bila shaka yanapochanganyika na najisi hayabadiliki moja katika hivyo vitu. Manake ukienda kusema ni lita 307, lita 307 tumeziweka hapa, tukaleta hilo drum la maji taka tukamimina, lazima yatabadilika tu, si ndio hivyo? Lazima yatabadilika. Kwa hiyo ina maana qullatain ni maji ambayo yanapochanganyika na najisi hayabadiliki. Kwa hiyo inategemea sasa kuchanganyika na najisi kutobadilika, inategemea pia ni najisi kiasi gani imeingia ndani ya maji yale, ili iweze kubadilisha au isibadilishe. Ni najisi kiasi gani iliyochanganyika mle. Tuchukulie mfano mwingine. Mfano labda kuna jaba la maji, kichaa akajisaidia huko kando kinyesi chake, akaja akakitupa ndani ya lile jaba, lile tenki.
Labda yale matenki ya lita 100 hivi au matenki ya lita 50, akaweka kinyesi chake ambacho kinyesi kile ni kigumu, sio kilaini, kigumu. Kwa hiyo kimetupwa pale ndani ya maji, unakiona hivi, lakini maji yale hayajabadili ladha wala rangi wala harufu. Je, maji yale utaruhusiwa kuyatumia? Sheikh anasema hapana. Mashaallah, kumbe tuko na shekhe hapo. Shekhe bwana, hizi fani zenu bwana, itakiwa tunasaidiana hapa shekhe. Allahu akbar, mashaallah. Shekhe kumbe uko hapo bwana, mashaallah. Allahu akbar. Umeona? Je, maji yale utaruhusiwa kuyatumia? Nadhani mashehe tuko pamoja. Kinyesi unakiona kweli ndio kile pale, lakini maji rangi haijabadili wala harufu wala ladha, na kinyesi ni kigumu kinaelelea pale juu. Bila shaka kwa kaulu rajih na kauli ya wanavyuoni wengi ambao ndio muhaqiqun, pamoja kwamba sio wale jumhur, lakini ndio muhaqiqun, maji yale unaruhusiwa kutumia. Ndio msimamo wa kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim na kina Shaukani na wengine wengi, ili mradi maji yale hajabadilika moja kati ya zile sifa zake tatu. Lakini ukija kwa mapito ya baadhi ya wanavyuoni, kina wanavyuoni hasa wa Kishafi na wengine, utakwambia maji yale la hafai kutumia kabisa, maji yale hapana bwana, yale maji yafai nini, unaona maana najisi, vitu kama hivyo. Ndio maana kuna baadhi ya wanavyuoni wa Kishafi kama kina Imam al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad At-Tusi, anayefahamika kwa jina la Imam al-Ghazali, yeye kwenye haya masala ya najasat, pamoja kwamba dhehebu lake ni Shafi'i, lakini alikuwa akisema maneno yake ambayo ni mashuhuri, waditu law anna madhhab ash-Shafi'i fi an-najasat kana kamadhhab al-Imam Malik, yani fi adami tafriq baina al-qalil wal-kathir. Yani natamani sana mimi ambaye ni Mshafi'i, mimi ambaye ni Imam al-Ghazali, natamani lao madhehebu, yani natamani sana, napenda sana dhehebu la Imam Shafi kunako masala mazima ya nijasat ingekuwa kama vile dhehebu la nani? La Imam Malik. Manake Imam Malik atofautishi baina ya maji mengi na machache. Umeona? Na ndio kaulu rajih ya Imam Malik. Yani kutofautisha baina ya maji mengi na machache. La, yeye ni mradi maji yamedondokewa na najis, hajabalika moja, maji yale ni tahir kutumia, hamna shida. Yakibadilika hata kama ni mengi machache, pale ndio inakuwa nini? Najis. Kwa hiyo huyu mwanachuoni anasema, yani anatamani sana dhehebu la Imam Shafi kwenye masala mazima ya najasat ingekuwa kama vile madhhabi ya Imam Malik. Maanake mashawafi kwenye najasat yani wamebana sana, wamekaza sana, kitu kile sijui nini najis, oh sijui matapishi hiyo najis, sijui oh usabi, unaona, yani wamebana sana yani kwenye masala mazima ya najasat, yani wamekazia mno, tofauti na Malikia kidogo wamekazia, lakini sio vile kama mashawafi. Na ukiona kweli katika masala ya najasat mashawafi kidogo wamekazia sana. Maana mashawafi kunako mbwa yani ni najis kila kitu. Si ndio hivyo tunavyojua madhhabu Shafiia, yani kila kitu yani kwenye mbwa ni najis. Lakini Malikia wakasema la, mbwa sio najis kila kitu. Umeona? Bali kwanza anaruhusiwa kuliwa. Yani wakasema mbwa anaruhusiwa kuliwa. Umeona? Lakini wale wasema huyu kabisa hafai nini, tupilia mbali. Mathala mashawafi mbwa akiingia msikitini ile huo msikiti utasafishwa kweli. Utasafishwa hasa kupindukia yani. Usafi si wa kawaida. Lakini Malikia naangalia tu kidogo kidogo biashara imeisha. Maana yake hamna najisi ya vile. Kwa ufupi mashawafi kwenye masala mazima ni najasat wamekazia sana. Ndio maana baadhi ya wanavyuoni wa kishawafi wenyewe wanatamani lao dhehebu lao lisingekuwa vile kwenye masala ya najasat. Kwa idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath wa fi lafdhin lam yanjus. Kwa hapa kauli ya nguvu wal ilmu inda Allah, qullatayn ni maji ambayo bila shaka yanapochanganyika na najis hayabadiliki. Yakibadilika bila shaka yatakuwa sio qullatayn. Manake itakuwa ni chini hapo. Yasipobadilika ndio yatakuwa nini? Yatabaki kuwa ni qullatayn. Yakibadilika bila shaka sio. Nadhani tumepata mashekhi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira, anasimulia Abi Huraira ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun. Akhrajahu Muslim.
Hadithi hiyo imepokewa na Imam Muslim ya kwamba Abi Hurairah yasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mmoja wenu asioge kwenye maji yaliyotulizana sehemu moja hali ya kuwa mtu yule ana janaba. Ukiwa na janaba, maji yaliyotulizana sehemu moja sio yenye kuchuruzika, yaliyotulia tu, yaliyokita sehemu moja, usiende kuoga mle ndani ukaingia kuoga humo ndani hali ya kuwa una janaba. Hii inamaanisha kwamba kama hauna janaba unaruhusiwa. Manake Mtume anasema wa huwa junub, ukiwa una janaba. Junub ni nini? Kwa nini ameitwa junub au kwa nini ameitwa janaba? Wanasema tukio hilo au jambo hilo limeitwa, yani mtu huyu ameitwa junub li'annahu janaba alma wa janaba sala, manake amekuwa mbali na maji, hajaoga ili ajiondoshe lile josho lile, ndio maana akaitwa junub. Manake amejitenga na nini? Na maji, amejiepusha na maji, ameketi mbali na maji. Manake angeoga asingekuwa na nini? Na janaba, alisa kadhalik, lingekuwa limeondoka. Lakini kwa kuwa yeye janaba lile, yani amejitenga na maji, ndio maana akaitwa junub, li'annahu janaba alma wa li'annahu janaba sala, na kwa kuwa vile vile pia amekaa mbali na nini? Na swala. Maana sheria ukiwa na janaba hauruhusiwi kuoga, hauruhusiwi kuswali mpaka unini? Mpaka uoge, alisa kadhalik. Kwa ameitwa junub au imeitwa janaba, maana mtu yule bila shaka anakuwa haruhusiwi kuswali. Na baadhi ya wanavyuoni pia mtu yule haruhusiwi kuingia msikitini, haruhusiwi kushika msafu, haruhusiwi kusoma Qur'an, haruhusiwi kufanya mambo mengi kama inavyofahamika khilafu ya wanavyuoni katika masuala haya, laysa kadhalik. Ndio maana akaitwa junub. Na maana ameitwa junub manake yuko mbali na ibada nyingi ambazo alitakiwa zifanye, lakini kwa hali ile kuna ibada kadhaa ambazo hatakiwi kuzifanya, ndio maana akaitwa nani? Junub, au ndio maana kitendo kile kikaitwa janaba. Je, mwanamke mwenye hedhi au mwenye damu za uzazi yule naye anaitwa junub au tunasema ana janaba? Naam. Mwanamke yule je, anakuwa na janaba? Yaani ile ni janaba?
Asija nao
Ile sio janaba. Hasa janaba ni nini yani? Nini janaba? Yaani ili patikane janaba kuna nini ndio inasababisha janaba kuwepo? Naam.
mpaka kufanya kitendo cha ndoa na mke wako.
Aiwa, mtu kukutana na mkewe, kitendo cha ndoa ni mojawapo wa sababu zinazosababisha mtu kuwa na nini? Na janaba. Sababu ya pili, au kutokwa na manii.
Au kutokwa na manii.
Manake kutokwa na manii sio lazima kwa mkeo, alisa kadhalik. Unaweza ukaota, alisa kadhalik, unaweza ukaota na ukawa tayari ndio una janaba hivi. Kwa sababu ni hizo mbili, ima kutokwa na manii kwa namna yote ile, ni mradi manii amekutoka, bila shaka unahesabika una janaba, au umekutana na mkeo, baada ya kukutana na mkeo ile manii ikatoka, au hata manii isitoke. Manake Mtume kisha sema idha altaqa alkhitanan wajaba alghusl, vikikutana tu vile viwili pale kuoga inakuwa ni wajibu. Zamani ilikuwa sio wajibu, ilikuwa mpaka mtu atokwe na maji. Baada ya kukutana na mkewe, ili mradi maji yale hajatoka, zamani ilikuwa kuoga sio wajibu. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema idha altaqa alkhitanan wajaba alghusl, kama inavyofahamika. Kabla hapo ilikuwa almau min alma, kama inavyojulikana kwenye hadithi ambazo tutakuja kuziona huko mbele. Kwa la yahtasil ahadukum fil ma'i daim, asioge mmoja wenu kwenye maji yaliyotulizana, wa huwa junub, hali ya kuwa mtu yule ana janaba. Akhrajahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim. Kwa ukiwa na janaba usiende kuoga sehemu yenye maji yaliyotulizana, maanake ukifanya vile bila shaka utakuwa ni mwenye kusababisha maji yale kuchafuka, au unaweza ukanajisisha yale maji. Lakini bado tunarudi pale pale kwenye msingi, maji hayo ni kiasi gani? Hayo yaliyotulizana pia kiasi gani? Inawezekana maji yametulizana, lakini sehemu yote hii maji yametulizana, yani ni mengi kiasi ya kwamba hata ukioga hapo na janaba yako, bila shaka maji yale hayabebi najis, manake ni mengi. Umeona eh? Kwa hiyo ukifanya mathalan kama maji ni mengi, ukioga pale bado itakuwa ni makruh, itakuwa ni jambo ambalo halipendezi kwa kauli ya jumhur ahli ilm, pamoja kwamba maji yanajisiki, lakini kitendo kile cha kuogea mle hali ya kuwa na janaba bila shaka itakuwa ni makruh. Na kama maji yale utakayoga aliyakuwa ni maji yaliyotulizana, maji ni machache kiasi ya kwamba ukiogea na najisika, bila shaka wewe kuoga pale itakuwa ni haramu. Itakuwa ni nini? Ni haramu. Na kiujumla kuoga sehemu hayo ambayo maji yametulizana ni jambo ambalo halipendezi. Sawa Una yani sawa ni maji mengi au maji machache, jiepushe. Hadithi hii Sheikh ameileta kwa ufupi, manake kwenye Sahih Muslim yule mpokezi wa hadithi alosikia hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira, ilibidi amuulize Abu Huraira, kaifa yasna? Sasa kama mtu ana janaba amekatazwa kuoga kwenye maji yaliyotulizana akiwa na janaba, afanyeje sasa? Aliulizwa Abi Huraira, kaifa yasna? Qala yatanawaluhu tanawulan. Abi Huraira akamjibu jamaa yule akimwambia yatanawaluhu tanawulan, ina maana mtu yule achote maji yale akiwa anajimwagia pembeni, sio adumkie mle ndani yaoge aliyokuwa ana janaba huku maji yametulizana. La, ina maana maji yale yawe anajichotea anajimwagia pembeni, ndivyo inavyotakiwa. Lakini kujidumkiza humo ndani kuoga kwa ajili ya kuondosha janaba bila shaka ni jambo ambalo halipendezi. Kama maji ni mengi, jambo lile litakuwa ni makruhu, na kama maji ni machache, bila shaka itabaki kuwa ni haramu, manake utanajisisha maji, utasababisha wengine watakuja kutumia maji yale, labda wasijue kama yana najisi, wawe ni wenye kutumia, alafu wewe ndio utakuwa umebeba dhima ile. Nadhani tuko pamoja mashekhe. Aiwa. Kula yaktasil ahadukum fil ma'i daim wa huwa junubun, akhrajahu Muslim. Tukimalizia na hadithi zinazofuatia hizi riwaya, walil Bukhari, na riwaya ya Imam al-Bukhari anasema ya kwamba Mtume sallam alisema la yabulanna ahadukum fil ma'i daim alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi walimuslimin minhu, asikojoe mmoja wenu, asitekeleze haja ndogo mmoja wenu kwenye maji yaliyotulia, maji ambayo hayaendi hayatembei, kisha vile vile akawa ni mwenye kuoga sehemu ile. Yaani usifanye hivyo, usichimbie dawa pale kisha tena ukawa ni mwenye kuogea pale. Sio kumaanisha kwamba lau kama utachimba dawa pale alafu usioge eti inafaa, la. Usije ukaelewa hivyo. Yaani pale usichimbie dawa pale na wala usiogee pale ukiwa na nini, una janaba. Ndio maana riwaya ya Muslim akasema minhu thumma yaktasil min, kisha ukawa ni mwenye kuoga na maji yale. Yaani unachimbia dawa pale kisha unaoga pale, jambo lile bila shaka ni jambo ambalo limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, ukafanya vile? Tunarudi pale pale. Lao mtu akafanya vile, ni moja kati ya mawili. Kama maji ni mengi, pamoja kwamba ametulizana, lakini maji yale ni mengi, kitendo kile kwake kitakuwa ni kitendo kinachukiza, sio jambo zuri. Maanake lao leo ukakojolea pale, hajabadilika, siwe kesho mwingine akaja akakojolea pale, mwingine akakojoa akakojoa akakojoa, siku ya siku atabadilika, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana utakuwa unawaharibia watu maji yao ya kujitahirisha. Hasa ni bora zaidi ujitenge na sehemu ile, usije ukachimbia dawa yako pale, au ukiwa na janaba usije ukaoga sehemu ile, hata kama maji hayanajisiki, lakini jiepushe. Maanake ukifanya vile leo ukafanya hivyo kesho na kesho kutwa na siku ya siku maji yatakuwa machafu, hasa yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo jiepushe, ndivyo inavyotakiwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wali Abi Daud wala yaktasil fihi min aljanaba, na riwaya ya Abi Daud vile vile pia mtu yule asioge sehemu ile yenye maji yaliyotulizana akiwa ana janaba. Kwa hivyo akiwa ana janaba, bila shaka sehemu ile maji yaliyotulizana asioge maeneo yale. Lakini kama maji yanatembea hamna shida kuoga sehemu kama hiyo. Mathalan swimming pool. Swimming pool, nadhani tunazifahamu swimming pool. Yale maji yametulizana, si ndio hivyo? Ukiwa na janaba ukaingia mle ukaoga, inafaa ama haifai? Maji yale bila shaka ni mengi, ukioga pale hayabadiliki, si ndio hivyo? Yaani hatanajisika. Kwa ina maana ukioga pale janaba lako kisheria litakuwa limeondoka. Lakini kwa kuwa ni maji yaliyotulizana vile vile pia haipendezi sana. Labda kama maji yale yanabadilishwa kila baada ya muda. Unajua kuna baadhi ya swimming pool maji yanaachwa muda mrefu, si ndio hivyo? Na mengine kila baada ya muda yakitumika siku moja mbili wanabadilisha wanaweka mengine, wanabadilisha wanaweka mengine. Kwa kaa ni sehemu ambayo maji yanabadilishwa kila baada ya muda, ukioga pale hamna shida. Maana yake maji yale yanahesabika ni maji yanayoenda, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen kwenye kitabu chake Fathu Dhil Jalal wal Ikram akisherehesha hadithi hii. Yaani limradi maji kana vile, yani kana kwamba unaona yako sehemu moja, lakini kila baada ya muda fulani yanapotumika yanaondoshwa, analetwa mengine yanatumika. Kwa hivyo maji yale yanahesabika kuwa ni maji yanayochuruzika. Maji yaliyokatazwa kuoga pale, kuoga mle ukiwa na janaba Au kuchimba dawa pale ni maji yaliyotulizana sehemu moja ambayo hayatoki, yako pale pale, yale ndio umekatazwa. Tuko moja mashekhe, ndivyo wanavyosema wanavyoni. Kwa hiyo kwenye swimming pool lau ukaingia mle ndani ukaoga una janaba kwa nia, lakini ukawa unanuia kuondosha janaba, maanake inawezekana una janaba ukaingia mle ndani lakini haujanuia kuondosha janaba, janaba halitaondoka. Maanake ile ni issue ya ibada, lazima nia iwepo. Kwa hiyo kanuia unadumkia humu ndani, bila shaka unazama humu ndani kwa ajili ya kuondosha janaba. Kisheria janaba litakuwa limeondoka, lakini kitendo kile sio kizuri sana ukiwa na janaba uoge sehemu kama zile. Manake leo umeoga, kesho, kesho kutwa, siku siku, wengi tumeoga pale, maji yale yanabadilika sasa, yanakuwa sio tena. Labda kama atakuwa anawekewa kemikali fulani za kusafisha yale maji kuyabakisha kwenye hali yake ya kawaida. Manake hivyo pia siku hizi ni vitu vipo kwenye ma swimming pool, kuna dawa fulani zinawekwa za maradhi mbalimbali, mabakteria mbalimbali, yani kufia mbali. Nadhani kwa haya machache siku ya leo tutosheke na haya. Kama kuna baadhi ya maswali mawili matatu, inshallah tutakuwa ni wenye kuulizana. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, kama kuna maswali Sheikh, usiondoke bwana, kuna maswali Sheikh. Sasa. Oh, naam, alafu kuna nini? Kuna tangazo fulani nitakiwa nilitangaze tangia majuzi kunako swala zima la kumchangia kijana moja ambaye ni mwanafunzi anahitaji kwenda kuendelea na masomo yake. Amekwama, kumebakia au kumepelea shilingi 35,000 ili atoke aende akaendelee na masomo yake. Nilitakiwa tangia juzi nikutangazieni, lakini kila ninapomaliza darasa nasahau, kila ninapomaliza darasa nasahau. Leo hii yenyewe ilikuwa nasahau, bahati nzuri shekhe pale amenikumbusha. Na shekhe amenikumbusha, maana yake nimemwambia leo usiponikumbusha hizo hela utazitoa wewe. Maana jana nilimwambia nikumbushe akasahau. Kwa hiyo nikamwambia usiponikumbusha leo hela zote hizo utazichukua kutoka. Kwa hiyo tunaomba tuchangie shilingi 35,000 ili mwanafunzi huyo hapa msikitini aende akaendelee na masomo yake sehemu nyingine anayosomea. Ni miongoni mwa Waislamu wapya, vijana ambao walisilimu wameingia katika Uislamu mashallah, na sasa hivi wameenda kusoma. Kwa hivyo wanahitaji msaada wenu ili kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo. Jazakumullahu khairan. Naomba wakati wa maswali ikiendelea, baadhi ya watu wapite ili tuone pesa hizo zipatikane inshallah. 35,000. Naam. Naam Sheikh.
Asili ya hadithi yani hapa yani mgongano wa kuwa ni dhaifu, alafu pia kiraa chake inakuwa ni sahihi, yani maana yake inakuwa ni sahihi.
Inakuwa ni dhaifu manake baadhi ya wapokezi walioko kwenye hadithi ile, wale wazee waliopokea hadithi ile, baadhi yao ni watu wasiofahamika, baadhi yao ni watu walikuwa wanajulikana kuwa ni waongo, matapeli. Ndio maana hadithi ile inakuwa ni dhaifu. Lakini sasa kwa nini inakuwa ni dhaifu alafu maana yake inakuwa ni sahihi? Inakuwa dhaifu na maana yake inakuwa sahihi, maana yake maana ya hadithi ile bila shaka kuna dalili zingine zinazosupport au aya kwenye Qur'an. Umeona? Kuna aya kwenye Qur'an ambaye inasema kama hadithi ile ilivyosema, umeona? Kwa hadithi ile inakuwa ni dhaifu lakini maana sahihi, maana kuna hadithi zingine zina support. Yani zinaleta maana ile ile. Au kwenye Qur'ani kuna aya inaendana sambamba na mfano wa hiyo hadithi ambayo tumeona kuwa ni dhaifu. Tuko moja Sheikh. Aiwa. Naam, naam Sheikh.
Mtu anaulizia kwamba inasemekana mtu akiwa na janaba akikuta maji yametuama sehemu moja ni haramu kufanyaje kuingia pale kuoga, asije akatia najisi.
Naam.
Je, janaba ina najisi?
Na ndio maana wale wanavyuoni waliosema sehemu ile inajisiki, maana janaba si najisi. Janaba ni nini? Janaba ni ile manii imetoka. Ndio maana umeona? Ndio maana siku ya siku ukawa ukaambiwa ikaitwa janaba. Na manii, kauli ya nguvu ya wanavyuoni, manii ni tahir, sio najisi. Manii ile sperm ile inapotoka ya mwanaume au mwanamke, ile ni nini? Ni tahir wala sio najisi. Na hiyo ndio kauli ya nguvu ya wanavyuoni ya kwamba manii ni tahir, sio najisi. Shekhe, mwanamke na mwanaume wanapokutana kabla ya manii kuna vitu, kuna maji kadhaa yanatoka humo ndani, umeona? Kuna ile ambaye ni madhi, umeona? Na madhi ile ni najis.
Na kwenye masala ya janaba lazima pia maji yale yapo. Kwa hiyo ndio maana wale waliosema inanajisika kwa kuzingatia vitu kama hivyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Imekamilika Sheikh.
32,200.
32,200 bado kama 3000 hapa nadhani. Naam Sheikh.
Ni hikma gani inakuwa ni haramu mtu kuoga maji yakiwa na janaba, maji yaliyotuama, na ikawa ni halali maji hayo hayo kuoga katika josho la kawaida?
Yaani mtu ambaye hana janaba. Wanavioni ndio hiyo ambaye Sheikh ameulizia hapa, ametoka kuulizia hapa hivi. Maanake hiyo masala ya janaba ndani yake mtu yule ana najis. Umeona? Yaani kuna najis amebeba japokuwa mtu mwenyewe ni tahir. Almu'min la yanjus. Kama inavyofahamika almu'min la yanjus, na hadithi ni sahihi ya Abi Huraira. Lakini kwenye ile janaba ile walipokutana lazima kuna maji hapo yametoka ambaye ni yale maji ambaye ni najis. Na tunajua bila shaka kwenye ile michakato wakati wa watu kushughulika kuna mambo mengi Sheikh, na maji ile inatoka, umeona. Kwa hiyo ile bila shaka ni uchafu. Hasa leo ukaoga hapo, kesho mwingine akaoga, kesho kuta mwingine akaoga, kaoga, kaoga, na zile najisi ambazo zinakuwa, umeona, siku ya siku baada ya muda inawezekana ikawa sio nzuri. Sasa
Sasa je, najisi ikiwa maji ya huenda yanahofiwa kuwa na najisi, yaani hayo maji yahofiwa pengine kwa muogo huo yanaweza kuwa na najisi.
maji ya
Je, sheria inafaa kuogea maji ya najisi katika josho la kawaida?
Hiyo inahofiwa, ujue kwanza. Kwa makini sana. Ina maana haina najisi moja kwa moja, inahofiwa. Na kwa kuwa inahofiwa, unajua kuoga kawaida ni masala ya ada. Ni masala ya nini? Ni masala ya ada. Na hii kuhofiwa kuhusu najis manake ni masala ya ibada. Sasa usije ukasawazisha ibada na ada, ni vitu viwili tofauti. Kwenye ada kuna vitu vingi unaruhusiwa tu kufanya kiada kawaida, lakini issue ibada lazima process yake ni tofauti na masharti yake tofauti. Ndio maana ikahofiwa wewe unapoenda kuoga huko kwa ajili ya kutaka kuondosha janaba, unataka kushikia udhu, maji yale kidogo, umeona inakuwa, lakini unasema unaposema unaoga kawaida, ile ni jambo la kawaida lile. Upande wa ibada yani kumekaziwa, manake ishu ibada ina masharti yake na vigezo vyake na vitu vyake tofauti na ada tu kawaida. Ndio maana nakumbuka pia darasa la juzi wanavyuoni kunako kugawa vigawanyo vya maji wamesema viko vitatu, na ndio kauli ya jumhuri, japo kuwa sio kauli ya nguvu. Kauli ya nguvu vigawanyo ni viwili tu, tahurun wa najis. Lakini wale wanasema tahurun wa tahir wa najis, hii tahuri inafahamika, tahir ndio hayo maji ambayo unaruhusiwa kuyatumia kiada, lakini kiibada huruhusiwi kuyatumia, maana kidogo haeleweki. Lakini ada kuogea, kunywa, sijui nini unaruhusiwa, lakini kutumia maji yale ambayo ni tahir kupitia masala ya ibada hauruhusiwi kwa wale wanavyuoni waliogawa sehemu tatu hizo za maji. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam Sheikh.
Je, katika hadithi nyingi utakuta wameandika sahahahu fulani bin fulani na zingine hawajaandika. Nini tofauti yake zaidi kwenye hadithi nyingi?
Hiyo ni issue tu ya kusahihisha hadithi na kutosahihisha, maanake wanavyuoni wanakuwa wamehtilafiana. Ndio maana pale hadithi labda Sheikh anapoiona ni sahihi na aliyosahihisha ni fulani, mfano kama hapa amekwambia sahahahu Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban. Hadithi hii imesahihishwa na Ibn Khuzaima na Ibn Hibban, hiyo hadithi ya Qullatain mfano. Maanake wanavyuoni wale ni miongoni mwa wanavyuoni waliosahihisha. Ndio maana akakwambia imesahihishwa na fulani na fulani na wengine wengi ambao hajataka kuwataja.
Na huko kusahihisha kuna maana gani? Maana mwanzoni ilikuwaje ndio wakasahihisha?
Ishu ya kusahihisha ndio pale pale. Ishu ya kusahihisha kwanza ni juhudi za wanawavyuoni wa hadithi kwa mujibu wa mitizamo yao, jinsi wanavyoangalia yale masharti. Je, masharti yani hadithi hii imekidhi vigezo vya kuwa sahihi au haijakidhi? Sasa kuna vitu vingi wanazingatia wale wapokezi wa hadithi. Mfano labda wewe umepokea hadithi kutoka kwangu, mfano yani wewe ndio mathalan mimi ni sahaba mimi, alafu wewe ni katika matabi'in, alafu huyo Amrani hapo ni katika atba'u tabi'in. Sasa mimi ambaye ndio sahaba anapokea kutoka kwa Mtume sallam, yule Amrani ambaye yeye amekutana naye hajakutana na mimi, yeye anasema hadathana Yahya mathalan au qala Abu Huraira, na aliyakuwa hajakutana na Abu Huraira, yeye alikutana naye ambaye ni katika matabi'in. Sasa hadithi ile inakuwa ni dhaifu, maanake kuna kitu hapo katikati ambacho kimekosekana. Mfano wake, mfano wewe unasimulia sasa hivi labda shekhe fulani alituambia kunako habari fulani. Mathalan kuna mwanachuoni anaitwa Ahmad Shakir.
Miongoni mwa wanavyuoni wakubwa wa hadithi wa zama hizi anaitwa Ahmad Shakir, alifariki mwaka 1955. Sasa huyu Amrani aseme Ahmad Shakir amesema. Sasa Ahmad Shakir amesema, ulimsikia wapi? Hali ya kuwa wewe kipindi anafariki hujazaliwa. Alafu leo unasema eti Ahmad Shakir amesema, na maana kauli yako ni dhaifu. Kauli yako ni dhaifu. Ulikutana naye wapi? Tena kuzingatia kipindi hicho ilikuwa hamna hivi vitu vya kisasa vya kurekodi na umeona vya kusajili vitu. Kwa hiyo mtu kama huyo anakuja kusema Ahmad Shakir amesema, aliyakuwa kipindi Ahmad Shakir anafariki yeye bado hajazaliwa. Ndio maana hadithi ile inakuwa ni dhaifu sasa. Na vitu vingine vingi kama hivyo ambavyo vinazingatiwa. Labda swali la mwisho.
Naomba nimalizie hapo labda hilo la mwisho.
Hilo la mwisho tutampa nafasi Sheikh inshallah.
Basi inshallah.
Naam.
Ila la kwangu sio kama swali, nakuja kama niliyoisikia hapo na hii hadithi ya leo jinsi ilivyoelezea kuhusu kuoga maji ambayo yametuama.
Rai hivi.
Kwa imekatazwa kuoga janaba kwenye maji ambayo yametuama. Kuna siku moja hivi nimekuja hapa, miaka mingi imepita, kilikuwa kinacheleweshwa kitabu hiki hiki. Basi nikasikia kuna kama mkasa uliotokea maeneo fulani ya huko bara la Asia huko. Kwa kuna bwana alienda kuoga kwenye bwawa ambalo la maji ambayo yani kwenye hizi swimming pool hizi. Sasa bwana alikuwa na janaba, alipooga pale, kwa bahati mbaya akaja mwanamke naye akaoga kwenye yale maji.
Akaachia
Alipooga yule mwanamke kwenye yale maji, yule mwanamke mayai yake alikuwa ameshapevuka. Maana mwanamke alipotoka pale tayari alitoka pale akiwa na ujauzito.
Ana ujauzito.
Aliyakuwa hajajua na mtu bado. Yule mwanamke amebeba ujauzito, ameenda kujifungua kliniki. Manesi anashangaa, mbona wewe ni bikira? Huyo mimba umeipata? Na yeye hakujua hiyo mimba alipata pata.
Sasa
Sasa baada ya watu kupimwa ma DNA kupimwa, ikajulikana kuna bwana mmoja hivi ndiye akaulizwa, bwana huyu mwanamke
aliacha spam zake pale kwenye maji.
yule bwana akasema hapana, bali kuna siku nilienda kuoga pale na huyu mama naye akaenda akaoga pale. Kwa hiyo labda pengine hii nayo pia inatukataza hivyo.
Ni kweli. Na hii ustani ni shehe anataja tu, ni habari ambazo wanavyuoni wamezitaja ndani ya vitabu, Ni habari ambazo zimetajwa na mashekhe. Manake kweli mtu anaweza akaacha mbegu zake hapo, mwanamke naye akaja akakutana nayo, akajikuta amebeba ujauzito. Ni kitu kipo mashehe, wala sio kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu kinawezekana. Naam, tumpe nafasi ya upendeleo mzee wetu huko inshallah. Ya mwisho hiyo.
Shekhe bwana, hizi nyumba zetu bafu zetu ni ndogo. Sasa umechukua ndoo yako umeweka pale, unaoga.
Yale maji yanajirudi hapo.
Sasa na maji yale yanadondoka dondoka na zile cheche zinarudi kule tena.
Sawa sawa.
Sasa yale maji bado utafaa kuendelea kuyatumia.
Kwa darsa ijayo tutakuja kuona masala hayo, maana kuna masala ya kuoga na maji yaliyobakia baada ya kutumika, maji yaliyobakia je inakuwaje? Darsa lijalo inshallah ndio masala tutakuja kuyazungumzia inshallah. Nadhani kwa machache tuseme subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hela hapa bado hazijatimia, bado kama 3000 hivi tayari. Allahu akbar, mashaallah, tayari. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Naam ya Sheikh.
Mashaallah, mabruk.
Ahlan wa sahlan.
Jazakallah khair.
Kaifa al-umur?
Alhamdulillah.
Karibu sana Sheikh.
Mashaallah, shukran.
Wewe hujatuambia bwana tukupe nafasi.
Hapana. Hapana, mashaallah, kupata faida kubwa.
Jazakallahu khairan. Inshallah, jazakallahu khairan. Khairan inshallah.
Takuwa nakuja kuja hapo.
Shukran laka inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaykum.
Abdi.
Salamu. Abdi upo?
Salam.
Sasa muone sheikh hapo. Mashaallah. Zimekamilika?
Mashaallah, umekuja kupata elimu muhimu. Inshallah.
Sheikh, vipi hali? Kwema.
Mashaallah.
Salam. Alhamdulillah. Naam, Sheikh, assalamu alaykum. Waje na kwema. Salam. Mashaallah, alhamdulillah.
Imezidi si 200 hapo.
Imezidi kama 200.
Eh,
Sasa hizi hela basi itabidi wewe ndio umkabidhi mwalimu wewe mwenyewe. Wasalamu alaykum. Manake amesema ametoka kidogo, hayupo ametoka.
Ayubu.
Au Ayubu yuko wapi? Ayubu yupo.
Ayubu naye sasa basi mkabidhi Ali pale.
Ayubu hajaja? Ali mfanya usafi.
Eh.
Sawa sawa. Ni kweli. Tena alisema ima Rama ima Ali, mkabidhi Ali.